Imeanzisha uchunguzi unaolenga kubaini madai ya utumizi mbaya wa dawa za wadudu unaoendelezwa na baadhi ya wakulima wa eneo la Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Wakiongozwa na msimamizi wa bodi hiyo Fredrick Muchiri, watafiti hao wameeleza kuwa watakusanya sampuli za mimea kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo na kuzichanganua katika maabara za serikali ili kubaini iwapo viwango vya kemikali vinakubalika. Aidha, wamesema kwamba wataendelea kutoa mafunzo kwa wakulima nchini kuhusu umuhimu wa kutumia kemikali za wadudu zilizoidhinishwa na serikali.
Tunaelewa kwamba wakulima wana changamoto mingi, na sisi kama shirika ambazo linaleta all companies ambazo zinatengeneza madawa tunafikiria jinsi ya kuletea wakulima innovations mpya za kuwasaidia kukausha hayo matawi kama hiyo ni changamoto. Wasitumie madawa ya kuangamiza wadudu ama kwekwe kukausha chakula, kwa sababu hawatazingatia muda ulio salama kungoja, na watapatikana kwamba kuna chembe chembe ambazo zimebaki kule ambazo zaweza kulingana na viwango ambazo zitakuwa zimeweza kutumika ziweze kuwa na concern kwa health ama ziharibu perception ya soko na ilete uoga kwa consumers kwamba vyakula hivyo kutoka kule kaunti sio salama.
Kwa hivyo onyo kali kwa watumizi wa madawa hapa Lamu ni ya kwamba unaweza kushtakiwa. Tukikuja tufanye sampling kwako tupate unatumia madawa vibaya, kwa sababu tuko na huo uwezo, yale matokeo yanaweza kulandi wewe kotini na faini ni kubwa.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni